Ukisoma kitabu cha Warumi 6 mstari wa 13 inasema, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha ya dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Leo natamani kama vijana tukumbushane kitu kimoja kuhusu kutoa viungo vyetu kuwa silaha ya dhuluma. Na mara nyingi sana watu wengi tunafikiri kutoa viungo ni kutoa tu miili yetu labda kufanya uzinzi. Hapana, kuna vitu vingi. Usitoe mikono yako kuiba cha mtu. Usitoe mikono yako kumpiga mtu. Usitoe kinywa chako kumsema mtu vibaya. Usitoe kinywa chako kuwahukumu wengine. Lakini pia usitoe ubongo wako kukaa kuanza kufikiria mambo mabaya kuhusu mtu mwingine. Na sio tu hivyo, usiruhusu macho yako yatazame vile vitu ambavyo vitamfanya ibilisi apate access kwenye maisha yako. Wanajua mara nyingi sana tukisikia kwamba usitoe viungo vyako, tunaamini kwamba it's all about usitoe viungo vyako labda kufanya masturbation au kuangalia pornography. Hapana, kuna vingi zaidi ya hivyo. Kuna watu ambao hivyo vitu hamfanyi kabisa, lakini upande wa pili wewe ni muongo, msengenyaji. Kama ni kijana wa kiume basi wewe ni mzushi vibaya mno. Kama wewe ni kijana wa kiume very much judgmental. Yaani wewe ukimwona tu mdada kanisani tayari umeshatupa neno. Yaani usimuone huyu hivi, huyu ni muuni, huyu nini. Lakini Biblia inatuasa kwamba tusitoe viungo vyetu. Unasema wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha ya dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni viungo vyenu kuwa silaha za haki. Ukisoma kwenye Warumi 6 mstari wa 13, unaona Biblia inasema basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, wala mkazitii tamaa zake. Kwa mara nyingi sana tunafikiri kwamba kuzitii tamaa za dhambi ni ile tu hali ya kwamba mimi sio mzinzi jamani, eh? Mimi sio mzinzi kabisa, mimi kwenye uzinzi sipo, mimi sio labda sina sijui boyfriend, sina girlfriend. Tunafikiri ni hivyo. Hapana, it's more than that. Unaelewa? It's more than that. It's more than that. Kwa kama vijana tujichunguze, tusifikiri tu labda kushikilia bendera kwamba labda uzinzi ni dhambi inatosha. Hapana, kweli uzinzi ni dhambi na mimi niko against na hicho kitu kabisa, lakini apart from uzinzi kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika huko, na vijana tunatoa viungo vyetu kuwa silaha ya dhuluma, kumruhusu ibilisi akaingia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo unafikiri kwamba watu ambao wanapatwa na mapepo wanapatwa na mapepo tu kwa sababu wanakuwa ni wazinzi? Hapana, vipo vitu vingi. Maneno ya kinywa chako yanatamka nini? Unatamkaga nini? Unasemaga nini? Jichunguze, jitathmini, jiangalie kama kijana. Akili yako inawaza nini? Unaweza ukawa unawaza vitu kwenye ubongo wako ukamwalika ibilisi akaingia kwenye maisha yako, kwa sababu tunaona kwamba ibilisi hakufanya nini? Hakuingia kwa Eva baba kwa kimwili, kwamba labda walikutana kimwili. Hapana, mawazo yake, alitoa mawazo yake kama kiungo cha dhuluma. Unaelewa? Kwa kama kijana, jiangalie, jitathmini, ni vitu vingapi ambavyo umefanya, ni viungo vingapi ambavyo umevitoa kwa ajili ya dhuluma. Miguu yako sehemu inayoenda inaenda kwenye uchonganishi, inaenda kwenye uongo, inaenda kwenye matunda ya mwili, kama usoma kwenye Wagalatia 5 na mstari wa 20 pale mpaka kufikia 22 pale inaelezea matunda ya mwili: urafi, sijui uongo, ulevi. Kwa hiyo kutoa viungo vyako kuwa silaha ya dhuluma, unaweza kuwa unatoa miguu yako unaenda unavuta pombe, unatoa miguu yako unaenda unaongea uongo, unatoa kinywa chako unazungumza watumishi wa Mungu vibaya, unatoa moyo wako kwa ajili tu ya kuwaza maovu kwamba sijui nani, kwa nini yule anavyo, kwa nini mimi sina, kwa nini Mungu anampa hii. Yaani hivyo ni vitu ambavyo unamwalika ibilisi na unaweza ukasababisha ukavuta mapepo yaingie kwenye maisha yako, kwa sababu tunaona watu ambao wanasumbuliwa na mapepo, hata kusoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 8, yule ambaye alikuwa anasumbuliwa na mapepo ambaye alikuwa mbaya anaitwa Jeshi. Biblia haituambii kwamba mtu alikuwa ni mzinzi. Hapana, haituambii hivyo. Yule mtu alikuwa anasumbuliwa na mapepo, inawezekana kwa namna yote akawa ametupiwa pengine na watu, lakini pia nyingine inawezekana ikawa ni kwenye familia yao walipotoka. Unaelewa? Pengine walitoa maneno yao ya kinywa chao, kiungo chao cha mdomo kwamba kuanzia leo na kuendelea sisi tutaomba mtutawale ila mtupe ulinzi. Unajua hivyo. Kwa hiyo sio tu kwamba ni kuhusu uzinzi, jichunguze kwenye maisha yako kama kijana. Mimi na wewe pia tujichunguze, ni mara ngapi ambayo tumetoa viungo vyetu kuwa silaha ya dhuluma? Ni mara ngapi ambayo tumetoa viungo vyetu kumfanya shetani apate access kwenye maisha yetu? Mara ngapi? Unaongeaje? Unazungumzaje? Unawafikiriaje watu wengine? Unaombaje? Unatembeaje? Ni sehemu gani ambayo unaenda? Ni mambo gani ambayo unayafanya? Kwa hiyo kaa chini kama kijana, fikiria hivyo vitu. Usifikiri tu kwa sababu eti hauzini basi hiyo inatosha. Ni kweli hatuzini, tunasubiria mpaka Mungu atakapotupa familia zetu, atakapotupa wenzi wetu, tuwe na ndoa.
Kweli hicho kitu hakipingiki. Lakini apart from hapo, ni vitu gani ambavyo tunafanya vinamfanya Mungu ajitwalie utukufu? Kwa sababu tukisimamia tu kitu kimoja, oh, dhambi ya uzinzi, oh, dhambi ya uzinzi. Sawa, kweli dhambi ya uzinzi ni dhambi, hatukatai, na mimi naijua 100% na naisema mara kadhaa. Lakini vipi kuhusu dhambi zingine? Vipi kuhusu uzushi? Kwa nini kama uzushi usingekuwepo? Kwa nini kama uzushi usingekuwa dhambi? Kwa nini Tito 3:10 inasema mtu aliye mzushi ukimwona mara kwanza mara pili mkatae? Kwa nini nasema hivi? Kwamba uzushi pia ni kitu ambacho kinatokana na viungo vyetu, jinsi ambavyo tunatoa viungo vyetu kuwa silaha ya dhuluma. Uko kazini unaanza kuwazungumzia watu vibaya, usimuone mtu fulani yuko pale, yuko pale tu kwa sababu amewekwa na mtu fulani. Usimuone mtu fulani anafanya hivi na hivi, usimuone huyu, yaani wewe ni usimuone, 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 usimuone. Hivi hujawahi kukaa kujitafakari, kwa nini wasiwaone watu wengine? Wewe ni kitu gani ambacho unafanya cha maana sana ambacho ni kizuri mbele za Mungu cha kufanya wewe uwe mhukumu wa watu wengine? Na wakati Biblia inasema kabisa, kusoma kwenye Mathayo 7 mstari wa kwanza kwamba msihukumu msije mkahukumiwa. Siku hizi watu tumemwachia kabisa Mungu kazi za kuhukumu, ila tunatoa viungo vyetu kutoa hukumu. Umemwona sio mtu kafanya hichi kitu, tayari umesharuka naye. Mtu kajipostia zake status, tayari usha conclude mambo. Yani it's not safe. Na kibaya zaidi, kitu ambacho kinaumiza kinafanya na kanisa, nikimaanisha kwamba sisi Wakristo ndio tunaongoza kufanya vitu kama hivyo. Tunaongoza kufanya mambo kama haya. Umemwona tu mtu kafanya, tayari wewe tayari ushagonga muhuri, tayari ushasema kitu. Na unahisi kwamba hiyo ni namna nzuri ya kufundishana. Hapana. Hiyo ni namna nzuri ya kukemea. Hapana. Kuna namna nzuri ya kukemea. Tunamwona hata Yesu alikuwa anakemea. Yesu alikuwa hatukani matusi. Lakini mtu leo hii kwa sababu tu wewe haufanyi dhambi fulani, basi ukimwona mtu anafanya dhambi fulani tayari ushamhukumu. Usitoe viungo vyako kuwa silaha ya dhuluma. Unaelewa? Usitoe. Yaani usianze tu kuamka tu asubuhi, namfahamu huyu, amefanya hivi, amefanya vile, jichunguze wewe. Je, ulipo hapo sasa hivi unamfanya Mungu ajitwalie utukufu kama vile ambavyo inavyohitajika? Unamfanya Mungu ajivunie? Kwa sababu Biblia inasema kusoma kwenye Mithali 27 mstari wa 11, mwanangu uwe na hekima ili kuufurahisha moyo wangu, nipate kumjibu yule akulaumuye. Naelewa? Una uhakika una hekima kiasi hicho? Una uhakika hekima ya kumfurahisha Mungu? Kama hauna, endelea kumtafuta Mungu. Na wewe ambaye unahukumiwa, endelea kumtafuta Mungu. Usitafute kwamba nifanye nini mpaka nilipizwe kisasi. Hapana, ni muda wako kusema kwamba Mungu, naomba unifundishe niwe na hekima nikufurahishe wewe, kiasi kwamba wewe ndio uwe mtetezi wangu, wewe ndio uwe mwongeaji wangu, sio mimi. Lakini wengi wetu leo hii, mtu ukisikia tu mtu anakuhukumu, basi ushatoa kiungo chako kwa silaha ya dhuluma, na wewe pia unaenda. Yaani ni kama vile tunampa ibilisi go ahead kwenye maisha yetu. Umesikia mtu anakusema vibaya kama mlokole, basi na wewe ushatafuta sababu ya kusema vibaya. Usimuone vile, yuko hivi na hivi. Hapana, kama kanisa hatutaki kuwa hivyo. Yesu alisema tupendane kama yeye alivyotupenda sisi, tupendane. Kusoma kwenye kitabu cha Yohana 15 sura nzima, ukaone jinsi Yesu alivyo mzuri. Tupendane, penda wenzio. Na katika matunda ya Roho Mtakatifu upendo pia upo. Jichunguze. Je, una upendo kiasi hicho? Je, wewe ni mtu ambaye Mungu anaishi ndani yako? Je, unatenda matendo mazuri? Je, unamwakilisha Kristo kiasi hicho ambacho unafikiri unachofanya? Kwa sababu mimi nawaambiaga watu, wewe kutokuwa mzinzi, kuamka usiku saa 6 kuomba, haikufanyi wewe ni mtakatifu kushinda watu wengine. Nataka tu nikwambie kitu kimoja kwamba kuna mengi zaidi ya hapo. Unaelewa? Kuna mengi zaidi ya hapo. Unaweza kuwa unaamka saa 6 kuomba, ukiamka asubuhi unatukana na majirani zako. Tayari ushatoa viungo vyako kwa silaha ya dhuluma. Ibilisi tayari ashamdhulumu mtu mwingine amani yake kupitia kinywa chako wewe. Si unaelewa? Yaani mtu mwingine anaweza kaamka asubuhi hana amani. Lakini pia unaweza ukawa ndio unaamka saa 9 saa 8 kuomba. Lakini jichunguze, kuna majirani zako ambao hawana hata nguo, hauwezi hata kuwapa. Unaelewa? Uchoyo tayari ushatoa moyo wako kuwa kitu cha dhuluma kwa Ibilisi. Unaelewa? Kwa kama vijana nafikiri tunao nafasi, kwa sababu Biblia inasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Hata ukisoma kwenye Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na pia kuanzia mstari wa 10 kama sijakosea, 10, 11, 12, 13 mpaka 14 inasema kwamba nimewaandikieni nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu, unaelewa, na neno la Mungu lakaa ndani yenu na mmemshinda yule ibilisi. Kwa sisi vijana tuna nguvu, unaelewa, tuna nguvu ya kubadilika, tuna nguvu ya kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Tusiwe tu wepesi kuhukumu watu wengine, kufanya hivi, kufanya hapana. Tutoe viungo vyetu hivi vimsifu Mungu. Tumia kinywa chako kumsema uzuri wa Mungu. Tumia mikono yako kumfanya Mungu ajitolee utukufu. Gawa vitu kwa watu wengine, lima, panda, vuna, wape watu wengine. Lakini pia tumia macho yako kumfanya Mungu ajitolee utukufu.
Tazama vile vitu ambavyo vinamfanyia Roho Mtakatifu anaweza kustahimili kukaa ndani yako. Lakini si hivyo tu, miguu yako isiende sehemu ambayo inakupeleka kwenye dhambi. Unaelewa? Hata kama kuna watu ambao wanakushawishi, Biblia iko wazi kusoma kwenye Mithali sura ya 1 mstari wa 10, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Tuwe kama mtu kama Yusufu kwamba ameshawishiwa lakini hakutoa viungo vyake kuwa silaha ya dhuluma. Aliendelea kumtumainia Mungu. Kwa hiyo na sisi kwetu iwe hivyo hivyo. Tumia viungo vyako vyote kumfanya Mungu ajitalie utukufu. Sio tu kimoja kwamba oh, mimi sitatoa mwili wangu sasa hivi kwa sababu mpaka nasubiri ndoa. Kweli unasubiri, lakini mdomo wako je? Masikio yako yanasikiliza nini? Mikono yako inasema nini? Miguu yako inaenda wapi? Hivyo ni vitu vya kujichunguza. Jina langu ni Tabitha, ninawapenda sana. Mungu awalinde na kuwabariki na kuwatunza. Amen.